Swahili Flix imezinduliwa, app ambayo inakwenda kukomboa tasnia ya filamu, lakini wewe ukiwa kama mdau wa kwenye mitandao, influencer, unafanya kazi kubwa sana. Yaliyozungumzwa na ukombozi huu unauonaje kwa mtazamo wako?
Nimeona inakuja kufungua katika tasnia ya Bongo Movie. Yeah.
So tasnia filamu tutaanza kuona upya katika muonekano mwingine unavyoona.
Yeah, kwa sababu watu wengi wamezoea kuangalia kwenye kununua CD, kwenye TV. Kwa sasa hivi watakuwa wanaangalia katika kiganja chao. Kwa hiyo utakuwa hauna haja tena ya kuangalia mpaka ununue CD, haiwezekani. Sasa hivi unaangalia tu kwenye kiganja chako. So unajua dunia sasa hivi imetanuka, utandawazi umetanuka. Kwa hiyo tutakuwa sio hapa tu, yani itakuwa dunia nzima tunaonekana. Mtu akiingia tu anaangalia Bongo Movie. Tena sio Bongo Movie, anaangalia movie za Kiswahili.
Umewahi
Yeah.
By the way, umewahi kufikiria wewe kufanya filamu, kuingia kwenye filamu?
Nishawahi kufanya kama mbili hivi na zimetoka, lakini pati sio pati nyingi, pati kidogo. Yeah, nimeshafanya movie za Bongo, nishafanya movie za Kiswahili.
Unaonaje huko, utaendeleza ama wewe ndio biashara tu?
Hapana, kwa kweli, kwa sababu naona hamna hela. Kama kukiwa kuna pesa ipo nyingi nitaingia, lakini sasa hivi tunapoelekea ni pa, yani tunapoelekea naona sanaa inakuwa na wadau wanakuwa wengi, kama sasa hivi, kama hivi ulivyoona wadau wamekuja, tunaongea biashara, na ukiniona mimi niko sehemu ambazo kama hizi, ujue basi kuna mpunga, na mpunga wenyewe sio mpunga mdogo, mpunga mrefu. Yeah.
Uko umejaa vizuri Esma.
Yeah.
Mfuko si haba. By the way, biashara yako inaenda vizuri sana.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ni mwaka ngapi by the way upo kwenye biashara za namna ile? Kwa sababu
Nahisi na miaka 3 sasa hivi. Miaka 3 kwa sababu nimeanza nikiwa na mtoto wangu bado mdogo, mpaka sasa hivi ana miaka minne.
Na ukipima kikapu kinajaajaa ama unayumba sana, unatumia sana?
Changamoto za biashara ni nyingi, lakini tunapambana nazo, na unaambiwa hakuna mfanya biashara anaofanya biashara bila changamoto. Unapozidi kupata changamoto ndo unapokuwa zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipoanza na sasa hivi niko mbali. Nilianza na cosmetic, nikaingia kwenye vitenge, sasa hivi nimeingia katika soko la lace. Na nataka niingie katika soko lingine la biashara, duka la vyakula vya jumla. Ya, kwa hiyo ninatanuka pia kiakili.
Hongera sana. By the way, Diamond bro wako na amekuwa na support sana kubwa kwenye biashara zako. Unalizungumziaje hilo kwa upande huo?
I say, unajua huwezi ukasupport kitu kama na yeye hasupporti. Anaangalia kwamba mimi namsupport vipi na yeye lazima ni support. Kwa hiyo huwezi kuwa na ndugu yako afu usimsupport. Hiyo itakuwa nani? Mimi napigana kwa ajili yake na yeye anapigana kwa ajili yangu. Anaweza asiposti leo wala kesho, lakini unajua Nasibu anakuwa na akili nyingi. Anaweza akakufanyia kitu kikubwa ambacho wewe ukakiona kwa mara moja, lakini kikawa kikubwa zaidi. Kwa hiyo namshukuru kwa support yake.
Unalipi sasa la kumwambia mama ambaye hivi karibuni birthday yake kubwa sana imepita na mambo makubwa yamefanyika, maneno yoyote?
Sio mama peke yake.
Na wifi wa taifa
Kumbuka kuna wifi pale, alafu kuna kijacho pale.
Yeah, kuna kijacho pale.
Yeah.
Comment.
Nachoambia nawapenda sana. Niko pamoja katika shida na raha, katika changamoto zote tupo kama unavyotuona.
By the way, sikukuona pale.
Nilikuwepo kwa sababu nilichelewa kidogo kwa sababu nilikuwa nafuatilia nguo za wanani, ma birthday girls. Ndio maana umeona nimechelewa, nilikuwa nasimamia mafundi nini nini, na pia kulikuwa kuna wale ushers wale, pia nilikuwa nafuatilia zile nguo zao wale wengine waliopanda kule juu. So hivyo.
Basi okay, neno lolote kwa wifi Tanasha?
Naomba niende, nimechoka. Tunamwambia hivi atuzoee katika hali zozote. Sisi ndio mawifi zake Waswahili wa Tandale, lakini ndio hivyo atupende na sisi tunampenda kwa sababu anatutreat vizuri na sisi tunamtreat vizuri. Matatizo madogo madogo katika maisha yapo mnapokutana, so tuvumiliane. Tunajua mawifi tunapewaga hila nyingi, lakini ndio hivyo, sisi ndio tutabaki kwa mawifi.
Huyu ndio wifi yako bora?
Mawifi zangu mi wote bora, lakini unajua kila mtu anakuja katika wakati wake. Hasa mtu anapokuja anakwambia kwamba huyu we mnafiki Yuda. Kwa hiyo nataka nimchukie. Kwa nini sasa nimchukie wakati ndo kila mtu anakuja na wakati wake? Kwa hiyo sasa hivi wakati wa Tanasha lazima nimsifie.